RS Berkane, matumaini yapo.
Matumaini yapo kwa sababu Simba akiwa Tanzania alishafanya makubwa katika mechi za namna kama hii. Isipokuwa tu hii ni hatua ya fainali, kwa maana hatua ya mwisho. Lakini mimi naamini Simba Sports Club anaenda kuyafanya ambayo watu hawatategemea. Yaani hawajawahi kuyaona. Naamini Simba anaenda kuwa bingwa msimu huu.
Shida ilikuwa wapi mnyama Simba kutopata matokeo ugenini? Au ni kawaida kwa Simba Sports Club ugenini kupoteza tu?
Yaani unajua mpira wa Afrika bado kuna kasumba ya kupata matokeo ugenini, iwe timu ya aina yoyote. Kwa sababu hata iwe giant kiasi gani kupata matokeo ugenini bado ni ngumu sana. Na kwa Simba hata sisi mashabiki, yani mentality tulikuwa tunajua kwamba kupata matokeo pale RS Berkane ni ngumu sana, hasa kwenye hatua kama hii, kwa sababu kila mtu anataka kushinda nyumbani kwake. Sisi jana tuli lose concentration kwenye kudefense, kwa maana kuanzia midfield pale kushuka chini mpaka kwenye center back. Tukapoteza magoli mawili, lakini ni sio matokeo mazuri sana na wala sio matokeo mabaya, lakini naamini Simba akiwa nyumbani pia kama kawaida ataonyesha ujianti wake na tunaweza kwenda kutoa magoli mawili na tukapata goli la tatu tukachukua ubingwa.
Labda ile kauli za mashabiki wa watani wenu wa jadi Young Africans wakisema shughuli ya Simba ndio imeishia hapa, ni hili hari nyie wenyewe mnaamini Simba imeishia hapa au ndio Young Africans wana kitu ambacho wanakufarijini lakini bado wanang'onga ngonga tu kama shughuli yenu imeishia hapa?
Unajua bwana, siku zote kama ulivyotangulia kusema kwamba hao ni watani wetu wa jadi. Wanachokitamani wao ni kwamba tuwe sawa. Unajua siku zote bwana, maskini akimwona mtu amefanikiwa, badala ya kupambana ili naye afanikiwe, anatamani yule afilisike wawe sawa. Lakini mimi nawaahidi na ninawaahidi mwandishi, yani Simba anaenda kuwa bingwa. Sisi maneno ya Yanga ni kama maneno ambayo yanatusukuma tu, yanatusukuma kufanya makubwa. Hata kufika finali, maneno yao pia yamechangia sisi tufike finali. Na maneno yao pia kusema kwamba shughuli yetu imeishia hapa. Niwaambie tu, walisema tangu mechi ya kwanza tukiwa na Al Tripoli, tulitoa pacha pale Al Tripoli ya Libya, tukaja hapa tukampa tatu. Wakawa kila timu wanaipa ukubwa wa namna hiyo. Na sasa tumefika kwa Berkane, finali ni timu ya mwisho, na kuhakikishia Simba anaenda kumtoa Berkane.
Unasema upinzani mgumu mnakutana naye RS Berkane, wale wengine wote mlikuwa dhaifu.
Ndo kawaida ya utani wa jadi, lakini mimi nishakutana na wapinzani wagumu kwa sababu RS Berkane mpira wake haujatofautiana sana na Al Tripoli, haujatofautiana na Constantine, ni timu ambazo zinafanana. Na Berkane amejikita sana mizizi yake ameiweka pale kwake Morocco pale Berkane, na Simba mizizi yake ameikita hapa Tanzania, hasa akiwa Benjamin Mkapa. Kama itachezwa Benjamin Mkapa dakika 90 Berkane amalize.
Mnarudi Dar es Salaam katika mchezo wa mkondo wa pili, lakini kuna fununu fununu kutoka CAF wanasema mechi ya visiwani Zanzibar, so tena Benjamin Mkapa kwa atoki mtu. Mnaenda visiwani Zanzibar au Benjamin Mkapa, ni mchezo wa ubao bora kwa hapa visiwani Zanzibar, mtachomoka.
Unajua siku zote bwana, Waswahili wanasema anaizamilia shari asubiri chemba. Yaani popote anakiamsha.
Tena kauli yako
Anaizamilia shari asubiri chemba. Yaani hawezi kukusubiri sijui kichochoro gani ndo akukamate akunyosha, anakunyosha popote. Simba Sports Club msimu huu anaweza kunyosha timu yoyote popote. Japo tukiwa Benjamin Mkapa tunakuwa hatari zaidi, kwa sababu tayari mentality tushaseti sisi mind zetu kwamba tukiwa Benjamin Mkapa hata aje nani anapasuka. Lakini pia rekodi ya msimu huu, mechi moja ambayo nimecheza Amani pale Amani pia nimeshinda. Ina maana hata nikienda kucheza pale itakuwa ni mechi ya pili. Na kwa kuwa bado nitakuwa niko nyumbani, kila kitu cha kwangu mimi, ubaya ubwela naenda kumfanyia pale Berkane atoki, hata ikiwa Amani.
unasema Amani ulipata bao moja finyu mkalalamika bora Benjamin Mkapa, mpaka mkawalaumu viongozi kutuleta huku Zanzibar kuliko Benjamin Mkapa.
Unajua ni kweli katika mpira bwana kuna kitu kinaitwa home advantage. Ukiwa kwenye uwanja wako ambao umezoea kucheza mechi, unakuwa na ile hali ya kujiamini kuona kwamba mimi hapa niko nyumbani, chochote naweza kufanya. Tukiwa Zanzibar, ukitoa yale mazingira ya nchi, kwa maana nchini kwetu, kimpira pale sisi tupo ugenini. Yaani kama tukitoka hapa tukienda Nangwanda sijaona, tukitoka hapa Dar es Salaam tukaenda Mkwakwani, sisi tukiwa Mkwakwani tupo ugenini, na tukiwa pale Amani tupo ugenini. Lakini kwa sababu sisi ni nchi yetu, Zanzibar tunapajua, huwa tunachezaga Mapinduzi, Muungano kama vile. Na pia hata hii CAF Confederation tumecheza mechi moja. Tutautumia ule vizuri kama uwanja wa nyumbani. Japo mashabiki hawaamini sana kama Simba anaweza kufanya makubwa pale. Lakini kwa tulichokipitia na RS Berkane mechi ya kwanza, tunaenda kuyafanya makubwa hata ikiwa Amaan Complex.
Mpanzu jana amefichwa, mashabiki wa Young Africans wanasema ujanti wake uko wapi? Jana amekutana na watu wazito wa RS Berkane.
Wachezaji wakubwa mara nyingi ndio inavyokuwa. Katika timu zote tunaona barani Ulaya tunaona wachezaji ambao wanakuwa hatari wanakutana na vipindi vigumu sana.
Yani ukiona kina Kylian Mbappe, kina Lamine Yamal, kina Bukayo Saka wanakutana na vitu vigumu kwenye mechi kubwa kama hizi, kwa sababu watu huwa wanawasoma watu kama wale kwenye mechi hiyo. Wanajua kabisa tukikamata huyu game over. Kweli jana uliona Elia Mpanzu kila akishika mpira watatu wawili, watatu wawili, alishindwa kufurukuta. Lakini siku zote wanasema bwana, yani siku zote wanasema mcheza kwao utunzwa. Yule ambaye alimkaba watu watatu hapa akija kumkaba watano anapita
Hii mnabeba
kama upepo. Hii tunabeba mwandishi.
Ubaya ubwela.
Yaani ubaya ubwela kama kawaida, hii tunabeba. Huu ni wakati wetu Simba Sports.
Mtani wako Young Africans leo anashuka dimbani katika mchezo wa CRDB Federation Cup hatua ya nusu fainali dhidi ya JKT Tanzania kutoka pale mkoani Tanga, uwanja wa Mkwakwani. Wanakusubiri wewe, wakishinda tu wanakusubiria wewe mtani wake. Na kauli yao ile ile, hatuchezi ngo.
Wao wamesema hawachezi kwa maana kwamba hawachezi dabi hiyo ambayo wanasema mchezo wa 184. Lakini kama wananisubiri mimi nitaenda. Niwatakie tu kila laheri katika mchezo wao wa leo. Japo najua mechi yao ngumu. Mechi yao ile ngumu kwa sababu JKT Tanzania ndio timu, yani timu katika timu ndogo hapa Tanzania zinazompa changamoto Young Africa ni JKT Tanzania. Asipokuwa makini anaweza tusikutane, kwa sababu anaweza akawa anaongea tuchezi ngo, kumbe ameshaamua bwana. Ajivunje na kule, unaweza ukasikia oda dakika 90 moja moja tuta kaondoka yeye. Mwisho wa siku ile hatuchezi ngo ikawa imetimia sasa hawachezi kote kote. Kwa hiyo sisi sasa kama Simba, sisi anayekuja mbele yetu tunamalizana naye. Sisi tunamalizana Berkane, tukitoka hapo tunaenda kukutana, tunaenda kumalizana na Singida Black Star. Atakayekuja kati ya yeye huyo hatuchezi ngo au JKT Tanzania, yote sisi tunanyoosha.
Unamtaka mtani.
Yaani hata leo, hata sasa hivi, kwa sababu Simba sisi tumezamilia shari, na kama nilivyotangulia kusema kwamba anayezamilia shari asubiri chemba, mimi popote ule mimi namnyosha. Yani kwamba safari hii Yanga aruke arukavyo, asiombee akutane na Simba hii.
Yanga
Aruke arukavyo, asiombee kukutana na Simba Sports Club.
labda uogopi kina Stephane Aziz Ki, kina Lidi au
Sasa na Stephane Aziz Ki muda wao umeisha. Huu ni muda wa majina mapya, ndio maana unasikia Elia Mpanzu, unasikia Kibu Dennis Prosper, unasikia Jean Charles Ahoua. Yaani ndio wachezaji ambao ndio wanatazamwa, yani sasa hivi ndio wanazungumziwa. Kwa hiyo wale sisi tushazoea na tushacheza nao. Tumecheza nao, kwa hiyo tunajua Aziz Ki anakabwa vipi, tunajua Mpanzu ana Pacome anakabwa vipi, kwa sababu wao washamaliza. Unaona hata namba zao sasa hivi hazitishi tena. Ila kuna kina Elia Mpanzu ambao wamekuja, kina Jean Charles Ahoua wamekuja, unaona kabisa wanachokifanya. Kwa hiyo sisi kama Simba, hata ukituamsha sasa hivi asubuhi tuambie bwana leo tumezima na Berkane, kesho tunazima na Yanga Afrika, sisi tunabwaga.
sana ndugu.
Asante sana mwandishi.